Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi bado hapa kwa Mange Kimambi. Baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amekuja tena na video za MC Pilipili ambako MC Pilipili bwana licha ya kuwa kwenye ndoa lakini michepuko kama yote, na hapa amekuja na kusema MC Pilipili kachafua hali ya hewa. Anasema mwezi wa Ramadhani huu jamani, ila MC Pilipili ndo kwanza anaendelea mambo yake machafu, alafu kavaa kanzu kabisa jamani. Yule mke wake akatazwa asije kwenye app, maana atajinyonga, anyang'anywe simu kabisa. Unaona bwana kwamba mkewe azuiliwe siende kwenye app, maana atajinyonga kwa vitu ambavyo mume wake anavifanya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Lakini MC Pilipili japo yeye ni Mkristo lakini anaendelea mambo yake machafu. Yakaja akasema siku ya Idi mkishatoka msikitini tuna series, ni episode moja baada nyingine. Yakaja akasema da ise Ramadhani yote hii jamaa kaingia kwenye app alivyo sasa kama muuza alikasusu. Yakaja akasema kwamba ngoja niende Mingoi wakanilipie app. Yakaja akasema episode zinaendelea. Yakaja akasema pia kwamba wanawake waliopo kwenye ndoa wanapitia mengi sana, Mungu awatie nguvu. Kwa sababu kwamba dada Mange naomba nichambe nihame nyumbani kwetu. Yakaja akasema yeye mwenyewe mchafu, wacha chafue tu hali ya hewa. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi umeniuze sana, baba yangu tangu lini amechafua hali ya hewa? Yakaja akasema pia kwamba baba yetu hana hizi tabia. Yakaja akasema kwamba tangu aachwe kuna fuse imekatika kichwani. So kuna watu pia wanadai eti ameachana na mke wake, lakini huyu hapa anasema hawajaachana, mbona bado wako pamoja. Kwa sababu kwamba sijui kukatwa sijui kakutwa na nini huyu kaka maana hizi mambo alikuwa hana kabisa. Yakaja akasema halafu anajiita mchungaji, ningemuona huyo ningeshikilia mpaka kanzu ichanike. Yakaja akasema pia kwamba hiyo siku ya Idi naona hapo itazidiwa walai. Kwa sababu kwamba jamani, mbona ghafla sana siku ya Idi simu zitapasuka. Kwa sababu kwamba yule dada alivyo mzuri vile na hofu ya Mungu juu na wakwenda na kanzu loji kweli. Anasema kwamba bado nimeacha mdomo wazi. Naona bwana kwamba mke wake alivyo mzuri alafu na hofu ya Mungu juu, lakini bado mume wake anavaa kanzu anaenda loji. Kwa sababu kwamba kuchafua hali ya hewa imekuwa kama sifa siku hizi. Kwa sababu kwamba Idi pilau tunalia kwenye app. Yakaja akasema pia kwamba kuna watu wapuni kama manesi wa zamu hawamalizi mwendo bila kwamba hawamalizi mwezi bila kuatendi. Kwa sababu kwamba jamani, naombeni msaada wa kufunguliwa app. Yakaja kwamba huu ni muda sasa wa kumchukua yule mkewe kwa MC Pilipili. Kwamba huu ni muda sasa wa kumchukua yule mkewe awe mke wangu kwa MC Pilipili. Kwa sababu kwamba ila huyu ndugu yako bwana tulishasema hawezi kutulia. Yakaja akasema pia kwamba kumbe anakibamia. Yakaja akasema ila Mange bwana akajua kubadilisha tabia za watu. Yakaja sasa pia kwamba yani huu mwezi uishe tu haraka, habari ya kulala tunaota connection sio poa kabisa yani. Yakaja akasema kwamba hivi kumweleza mtu jinsi ya kujiunga app ya dada wa taifa unataka tukulipe kweli, wewe uogopi? Yakaja akasema kwamba jamani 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 aisee, mbona natetemeka nikiona hali ya hewa inachafuliwa na watu ambao na waheshimu kweli kweli. Mwingine akaja akasema da, baba mchungaji huyu ana chimbo lake Mikocheni. Yakaja akasema mchungaji wa wapi tena huyo, tapeli tu. Yakaja akasema kwamba msiwe mnatoa siri zetu jamani, hasa kwamba mkituona huko vumilieni, muwe na vifua mtavunja ndoa. Yakaja akasema pia kwamba H1 Lodge na watoto wa vyuo Mikocheni, anasema kwamba daily tunamuona. So huyu hapa anasema alimuona MC Pilipili H1 Lodge Mikocheni na watoto wa chuo. Yakaja akasema kila kona ya mji tunamuona. Kwa sababu kwamba huyu siku hizi kuna kitu hakipo sawa. Watu wake wa karibu wajaribu kushughulika naye, mental state yake haipo sawa. Yakaja akasema pia kwamba itakuwa mkewe hajamjeruhi, kashamjeruhi.
Yakaja akasema pia kwamba akakwambia nani kama siku hizi anasema kwamba ndo anachafua hali ya hewa, unajua chanzo cha mkewe kumkimbia? Yakaja akasema he, tuambie dokta, tukazie swaumu, kumbe mke wake kashamkimbia. Yakaja akasema sema ukweli, mtoto wa mama. Yakaja akasema kwani mkewe kamkimbia? Yakaja akasema hajaondoka bado anaishi yote. Yakaja akasema pia kwamba aende Mirembe, habari nzuri, anakokaa ni karibu sana na hospitali, nauli bajaji tu 3,000 anafika. Yakaja akasema kwamba hiyo ni matokeo ya kusingizia Mungu, ya kumsingizia Mungu eti kanituma niwe mtumishi, kumbe njia zake. Yakaja akasema pia kwamba mtoto wa mama yangu kasema na kupenda, kwa sababu kwamba ye naye hakuona kama anarekodiwa halafu ana ulemavu. Yakaja akasema ulemavu wa nini mai? Yakaja akasema ulemavu wa nini? Yakaja akasema kwamba staki jamani. Kwa sababu kwamba dada Mange, naomba nielekeze jinsi ya kulipia app. Yakaja akasema dada Mange, ifike pahala connection za Wakristo ziachie tu, za Waislamu ndo zisubirie Idi. Yakaja akasema kwani Wakristo hii pia ni Kwaresima? Yakaja akasema we naye ujielewe Kwaresima jamani. Yakaja akasema kwamba we shindwa, kwani Wakristo hatupo kwenye Kwaresima? Anasema kwamba Kwaresima kwamba hatupo kwenye Kwaresima au anasema wewe hauna dini, maana Wakristo na Waislamu wote wamefunga. Yakaja akasema pia kwamba ndugu zangu, naombeni mnisaidie chochote niweze kumsaidia mama yangu kwani mimi nilifiwa na baba yangu alifariki kwa saratani. Pia nina dada yangu na yeye aliumwa sana kisukari iliyomfanya figo zake kufeli na kuanza kufanyiwa dialysis. Ndugu zangu, naombeni mnisaidie chochote, mimi nisidanganyi chochote, kwa anayeweza kuja kumuona aje. Ndugu zangu, namba zangu ni hiyo. Alexander.
Hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.